Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa TBC1, ukaribishe katika kipindi cha Kutoka Kanisani. Leo hii tupo katika shule ya Masista wa Maria. Ni shule maalum ambayo inasomesha wasichana wanaotoka katika kaya masikini na wanaotoka katika mazingira magumu. Na ibada hii ya misa takatifu ndiyo mwanzo wa uzinduzi wa shule hii. Inafunguliwa rasmi hapa Kisarawe katika Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Anaongoza ibada hii ya misa takatifu ya kufungua shule hii maalum hapa Kisarawe ni Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, Mhashamu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi. Niukaribishe tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Mimi ni Sara Pelaji kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Karibu tuwe pamoja.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi. Ndugu zangu, mambo yote yaliyo mema ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na kazi hii inayofanyika hapa inasukumwa na Roho Mtakatifu. Tumuombe Mungu aendelee kuwajaza Roho wake wale wote wanaohusika na mradi huu, kusudi Uendelee kuutumikia mpango mtakatifu wa Mungu. Tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Na Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Baba wa mapaji yote, tunakiri kuwa kila tulicho nacho kimetoka kwako, hata sisi wenyewe. Tunakuomba utufundishe tutambue fadhili za wema wako mkuu, tena tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Somo la Hekima ya Sulemani. Ee Mungu Baba zote, Bwana mwenye kuhifadhi rehema yako, umevifanya vitu vyote kwa neno lako, na kwa hekima yako ukamuumba mwanadamu, ili avitawale viumbe vilivyoumbwa nawe, na kumiliki ulimwengu katika utakatifu na kwa haki, na kutoka hukumu kwa unyofu wa moyo. Na kusihi unipe hekima, ambaye huketi karibu nawe katika kiti chako cha enzi, wala usinikatae mimi miongoni mwa watumishi wako, mimi niliye mtumwa wako na mwana wa mjakazi wako. Mtu dhaifu.
Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye Mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana. Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, wanadamu tunayo matamanio mengi, mengine mazuri, mengine ya ovyo. Na kadiri matamanio ya mtu yanavyokuwa bora, ni kadiri hiyo ndiyo huyo mtu anavyoonyesha ukomavu na kina. Ukiwa na matamanio mepesi mepesi ya ovyo ovyo, utakuwa umepungukiwa na ukomavu, utakuwa umepungukiwa na kina, utakuwa na uhusiano finyu na Mungu. Hebu nikuulize, kama Mungu akikualika umuombe mambo matatu, ungemuomba nini? Sitashangaa endapo ukipewa fursa hiyo utaanza kuomba vitu kama vifuatavyo. E Mungu, nakuomba waue maadui zangu. E Mungu, nakuomba unijalie mali nyingi. E Mungu, nakuomba unijalie niwe na madaraka makubwa. Hayo ni mambo ambayo baadhi ya wanadamu huomba Mungu. La kujiuliza ni hili: je, maombi hayo ni bora kiasi gani? Yanaonyesha ukomavu gani? Yanaonyesha kina gani cha kiroho? Katika somo la kwanza tumekutana na Mfalme Sulemani, mfalme kijana ambaye ndio tu ameanza kutawala, akiwa
Alipata mafanikio makubwa, aliwashinda maadui zake, akajenga utawala maarufu wenye nguvu, usitawi na mafanikio. Bila shaka hata yeye alipopewa fursa ya kuomba angeweza kuanza kuomba na kuomba, na mimi unijalie usitawi, unijalie mafanikio, unijalie nguvu kama alizokuwa nazo baba yangu. Kama tulivyosikia katika somo la kwanza, Sulemani hakuomba hayo. Kwa unyenyekevu mkubwa amesali akiomba apewe hekima. Alisali kuomba hekima. Na hekima, ndugu zangu, ni fadhila ambayo inafungamanisha fadhila nyingine nyingi. Ni fadhila inayojumlisha unyofu, ni fadhila inayojumlisha upeo, ni fadhila inayojumlisha ukomavu, ni fadhila inayojumlisha kiasi, ni fadhila inayojumlisha uchaji wa Mungu. Na unaweza ukaendelea kutaja fadhila nyingine zinazofungamana na hekima. Sulemani kwa unyofu mkubwa ameomba apewe hekima. Hata sisi tunayo matamanio yetu, tunazo fursa anazotupa Mungu. Namuomba Mungu atupe msukumo na mwanga wa Roho wake Mtakatifu, tupate kuomba lililo jema, tupate kuomba lililo takatifu, tupate kuomba lililo safi, tupate kuomba linalompendeza Mungu. Na kimsingi tunategemewa tuombe kama Sulemani, kwa kuwa sisi tayari tumepewa Roho Mtakatifu ambaye anaishi ndani yetu, anatuongoza, anatuangaza, anatubidisha, anatutegemeza katika yote yaliyo mema. Namuomba Mungu atuzidishie kipaji cha Roho wake Mtakatifu ili tusitawi katika yale yaliyo mema na matakatifu, ili tupanie yale yanayompendeza Mungu na kuwajenga ndugu zetu, marafiki zetu na jirani zetu. Ndugu wapendwa, leo tunaadhimisha misa hii ya shukrani. Shukrani kwa matendo makuu ya Mungu ambaye amewasukuma na kuwavuvia masista wa Bikira Maria kuanzisha mradi huu wa shule kwa ajili ya kuwahudumia
Na hilo wanalolifanya wanalifanya bure, wanalifanya kwa upendo, wanalifanya bila kujitafuta. Je, ni wapi walipata huo upeo? Ni wapi walipata hiyo nguvu? Ni wapi walipata huo utayari wa kuwatafuta walio wadogo na wahitaji na kuwahudumia? Niseme hilo ni tunda la upendo wa Mungu, Mungu anayewaongoza na kuwasimamia. Tunamwomba Mungu azidi kuwavuvia, kuwategemeza na kubariki shughuli na utume wao. Sisi tunaoshuhudia kazi inayofanyika hapa, tunashuhudia matendo makuu ya Mungu, na tunaombea kazi hii iendelee kuimarika na kustawi. Leo hii tutashuhudia kufunguliwa kwa awamu ya pili ya ujenzi katika kituo hiki. Katika somo la Injili tumekutana na Bwana wetu Yesu Kristo akimtukuza Baba, akimshukuru Baba. Anamshukuru Baba kwa mambo makuu ambayo amewatendea walio wadogo, walio wanyofu, walio wanyonge. Anamshukuru Mungu kwa ajili yetu. Na waalika tuigeuze shukrani ya Kristo iwe ni shukrani yetu. Sisi tunayo haki na wajibu wa kumshukuru Mungu anayetutendea makuu. Kwa njia ya yale yanayofanyika hapa, kazi ya uinjilishaji inafanyika na kuendelezwa. Kristo anatangazwa na wanadamu wanakombolewa. Sasa ndugu zangu, Yesu anatufanya tushuhudie mradi huu, tushuhudie kazi yake. Anatualika kwake, tuwe wafuasi wake, tujiaminishe kwake, tumtumainie yeye, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, kwa kuwa yeye ni mkamilifu, ni Masiha, ni mwana wa Mungu. Tumshukuru Kristo aliyekubali kujishusha, kujifanya mdogo sana, hata akawa mmoja pamoja nasi. Tumwombe atuzidishie Roho wake Mtakatifu, ili daima tuyatambue mapenzi yake matakatifu, tuyatambue mapenzi yake ya kweli na kuyazingatia kwa unyofu na uadilifu. Tumwombe Mungu azidi kuwatia nguvu masista wetu wa Maria katika utume wao, katika ufuasi wao, katika ushuhuda wao. Amani ya Kristo iwe nanyi.
Kazi inayofanyika hapa nimedokeza ni kazi inayotekeleza uinjilishaji. Nasi tunaoinjilisha tunaishi na kudhihirisha imani yetu. Nawaalika sasa kwa pamoja tukiri imani hiyo. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Muumba wa mbingu na nchi, vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu, kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, kwa kufuata maneno ya Mungu anayeishi kati yetu na kwa kungojea ujio wa Mwokozi katika utukufu, tuwe waaminifu katika sala kwa ajili ya utume wa kanisa na ukombozi wa watu wote.
Mungu, makimbilio na nguvu yetu, tumaini na mkombozi wetu, njoo ututie nguvu moyoni mwetu, utujalie tunda la toba, ili moto wa Roho wako uwe chachu ya upendo kwa watu wote, na kutafakari uwepo wako na kuja kwako kwa upole na udogo hapa duniani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakutolea sadaka ya kukushukuru kwa ajili ya mapaji uliyotujalia. Umetujalia hayo yote bila mastahili yetu. Kwa hiyo tunakusihi utuwezeshe kuyatumia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Kwa Bwana. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye katika ujio wake wa kwanza alipokuja katika unyenyekevu wa mwili, aliutimiza mpango wake ulioandaliwa nawe tangu kale. Hivyo akatufungulia njia ya wokovu wa milele, ili atakapokuja tena katika utukufu wa enzi, hatimaye tupewe waziwazi mema tuliyoahidiwa, ambayo kwa sasa tunathubutu kuyatarajia. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki, pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia vitu vyote uzima na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa heshima ya jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapongojea kwa matumaini tazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba utuangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
E Bwana, yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na watakatifu wote somo ya parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza.
Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala tuliyofundishwa na Bwana. Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na wachieni amani na wapeni amani yangu. Usizitazame dhambi zetu, ila ione imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amen.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wanaoalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tufikie uzima wa milele.
E Mungu, umetujalia sadaka ya mwanao iwe chakula cha roho zetu, ituletee wokovu. Nasi tumekutolea sadaka hiyo kwa ajili ya kukushukuru. Tunaomba vipaji hivi vitutie nguvu na furaha, hata tuweze kukutumikia kwa uchaji zaidi, tuzidi kupata fadhila zako nyingine. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na sasa nawaalika tusali sala ya maombezi. Ee Mungu Mwenyezi, Mungu ishi milele,
Mpaji wa zawadi zote nzuri,
umemjalia mstahiki Aloysius
shauku ya kukupenda wewe
na kuwa mfano bora. Ulimpa moyo wa kuyatoa maisha yake kuwafariji yatima, waliotelekezwa, wagonjwa na maskini,
jambo alilolitimiza kwa unyenyekevu mkubwa hadi mwisho wa maisha yake. Tunakuomba utakatifu wa maisha yake ya upendo na utumishi wake kwa maskini vitambuliwe na Kanisa, atangazwe mwenye heri na hatimaye mtakatifu kwa mujibu wa sheria ya Kanisa Katoliki la Roma. Kwa heshima ya utukufu wako, tunaomba maisha ya mstahiki Aloysius yawe chachu kwetu katika kutafuta ukamilifu katika mapendo ya Mungu na utumishi kwa wengine. Turehemu kupitia maombezi ya mstahiki Aloysius.
Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, na msaada wa Bikira Maria maskini. Amina. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Misa imekwisha, sasa mnatumwa.
Tumshukuru.